With this child dedication.
Nimeguswa sana na uwekaji wakfu wa watoto hapa.
I could see parents were bringing their babies, their children come.
Nimewaona wazazi hapa ambao wakileta watoto wao hapa.
That was the commitment of the parents,
Huu kulikuwa ni kujitoa kwa wazazi,
not the commitment of the children.
sio kujitoa kwa watoto.
The Seventh-day Adventist Church is not teaching infant baptism.
Kanisa la Adventista wa Sabato halifundishi ubatizo wa watoto.
A child dedication is not a commitment made by the babies.
Uwekaji wakfu wa watoto sio kujitoa kwa watu uliofanywa, kujitoa kwa watoto waliofanya wao wenyewe, ila wazazi ndio wanajitoa.
The parents made commitment. And the parents promised to God that they will teach these children in the Lord.
Hapa watoto wanatoa ahadi kwa Mungu kwamba watawafundisha watoto wao kwa maonyo ya Bwana,
So that when the children grow up,
ili kwamba watoto watakapokuwa wamekuwa wakubwa, mwaka mmoja, 5, miaka 8, miaka 10,
1 year old, 5 years old, 8 years old, 10 years old, and then the time comes,
hivyo wakati unawadia,
after the parents raised the children,
baada ya kuwa wazazi wamewalea watoto wao vizuri, baada ya kuwa wamewaweka mikononi mwa Mungu au wamewekwa wakfu miaka 10, 12 ijayo, watoto hao wanajifunza kuhusu Yesu.
after they dedicated the children 10, 11, 12 years ago, the children learn about Jesus. In the heart of the children, there is faith growing to Jesus.
Katika mioyo ya watoto imani yao inakuwa kwa Yesu Kristo.
The children learn about the truth.
Watoto wanajifunza kuhusiana na ukweli, wanajifunza kuhusiana na mafundisho ya Biblia, na mioyo yao inajawa na furaha, na wanamtukuza Mungu kwa sababu wanaweza kujifunza Biblia, na hivyo wanashuhudia ya kwamba ninaamini kwa Yesu.
They learn about the doctrines of the Bible. And their hearts are full of joy. And they praise the Lord because they can study the Bible. They declare, I believe in Jesus. And one child came to the parents,
Na mtoto anakuja kwa mzazi, miaka 12, miaka 11,
12 years old, 11 years old. Baba, Mama,
baba, mama,
I believe in Jesus.
ninaamini, namwamini Yesu.
12 years ago,
Mzazi anasema miaka 12.
you told me later that when I was still a baby, you dedicated myself to the Lord.
Mtoto anajibu kwamba nilipokuwa mdogo uliniambia kwamba niliwekwa wakfu mbele za Mungu,
And now I want to tell you, Baba, Mama,
na sasa nataka nikwambie baba na mama, ninakushukuru,
I thank you. Thank you for dedicating me to the Lord.
asante kwa kuniweka wakfu kwa Bwana,
Thank you for raising me up in the Lord.
asante kwa kunilea kwa maelekezo ya Mungu,
Thank you for teaching me about Jesus.
asante kwa kunifundisha kuhusu Yesu,
Thank you for sending me to Agape Primary School.
asante kwa kunipeleka Agape Primary School,
Thank you for sending me to Kitungwa, to La Miriam, to all the schools.
asante kwa kunipeleka Kitungwa, kunipeleka Ramiriam na shule zote.
Baba, Mama,
My dad and mom,
would you allow me to be baptized?
je, unaweza ukaniruhusu nibatizwe sasa?
What the parents would say.
Unadhani mzazi atasemaje hapa?
I asked the parents, wazazi wote, what will you say
Wazazi wote tunawauliza, wewe ungesemaje?
after you dedicate your children when they were babies and now they come to you?
Na sasa wanakuja kwako, ninahitaji kubatizwa.
I want to be baptized. Will you say yes?
Je, utasema ndio au utasema hapana?
Or will you say no? But this is the result of your education.
Lakini kumbuka hii ni matokeo ya malezi yako.
This is the result of your prayers.
Kumbuka hii ni matokeo ya maombi yako.
This is the result of your dedication or dedicating your child to the Lord.
Kumbuka haya ni matokeo ya kuwaweka wakfu watoto wako.